Surprise ya mwaka huu ni surprise ile ile ya kuwatoa kimasomaso mabachela na mabachelati. Al-Hikma Foundation kwa mara nyingine tena, baada ya kuona mahitaji ya vijana wengi kutaka kuaga ukapera, ubachela na ubachelati, tunatangaza rasmi na mwaka huu tena, insha arrahman alladhi allama alquran, tutaozesha watu 100. Takbir!
Allahu akbar.
Haya, mabachela na mabachelati, kazi kwenu. Safari hii tutaozesha watu 100 insha arrahman alladhi allama alquran, ambapo gharama zao za mahari tutazibeba sisi Al-Hikma Foundation. Maandalizi ya shughuli ni juu yetu sisi Al-Hikma Foundation. Mahanjumati na mahalati ni juu yetu sisi Al-Hikma Foundation. Ukumbi, vyakula na vinywaji juu yetu sisi Al-Hikma Foundation. Ni lini ndoa hii ya watu 100 tutaitekeleza insha Allah? Jawabu ni pale ambapo masharti na vigezo vitatimizwa ndani ya mwaka huu huu. Waswahili tunasema zege hailali, na insha Allah ndani ya mwaka huu huu hili jambo litakuwa lenye kutimia. Katika kuliendea hili jambo tuna masharti na vigezo takriban kama 10. Tega sikio sasa, bachela na bachelati. Sharti la kwanza, anayetaka kusaidiwa kuozeshwa, mosi, awe Muislamu. Kwa nini awe Muislamu? Al-Hikma Foundation tunatoa misaada mbalimbali, na katika kusaidia jamii hatuchagui na hatubagui. Na dini yetu tukufu ya Uislamu imetuagiza kuwafanyia wema na ihsani viumbe wote wa Mungu. Lakini suala la ndoa ni suala la kiibada, ndio maana tukawalenga zaidi Waislamu. Na endapo watapatikana wasiokuwa Waislamu wakakwama katika jambo hili kwa namna moja ama nyingine, Al-Hikma Foundation tuko tayari kuwasikiliza insha Allah kama Watanzania wenzetu. Hivyo basi, sharti la kwanza awe Muislamu. Sharti la pili awe Mtanzania. Sharti la tatu awe bachela hasa, asiwe na mke. Kwa nini asiwe na mke? Anayetaka kuongeza mke wa pili au wa tatu au wa nne, huyo hana shida sana kama yule asiyekuwa na mke kabisa. Kwa hivyo yule anayeongeza ni yule ambaye mahitaji yake yamevuka. Ama yule anayetaka asiye nacho kabisa au asiyekuwa na mke, huyo hasa ndiye tunayemlenga. Sharti la tatu, asiwe na mke, awe bachela wa kiume au bachelati wa kike. Sharti la nne, awe amekwisha posa na kukubaliwa. Vijana wengi wa Kitanzania wanaonyesha nia ya kutaka kuuaga ukapera, ya kutaka kutimiza nusu ya dini. Wanaposa, wanakubaliwa. Mziki unaanza kuwa mzito na mnene pale ambapo wanaanza kudaiwa mahari. Vijana maskini wa Mungu wanaingia mitini. Na ndio maana tukasema tunaotaka kuwalenga hasa ni wale ambao tangia awali wameonyesha nia, wameonyesha dhamira, wamejipanga na hilo muda mrefu, wamekwisha posa na kukubaliwa posa. Na hatuwalengi wale ambao wamesikia tangazo langu ndipo walipoanza kukurupuka, hao watatupa tabu. Sharti la sita, awe amefanya usaili na amefaulu. Hatuwezi kumkubali kila mtu. Mwaka jana miongoni mwa waliotujia kulikuwa na watu akili zao hazikuwa sawasawa. Sasa sisi hatuwezi kujitosa tukamwozesha mtu ambaye kidogo Kichwa hakiko sawa. Kwa lazima akishachukua fomu afanyiwe usaili, tumtazame, tuzungumze naye, tuangalie alivyo. Ama sharti la saba, awe tayari kufunga ndoa ya pamoja hapa hapa jijini Dar es Salaam, jiji la gharama. Sharti la nane, athibitishwe na imamu wa eneo lake. Sharti la tisa, walii wa huyo binti anayetaka kumwoa aridhie masharti yote hayo. Ama sharti la 10 na la mwisho, kijana ambaye Al-Hikma Foundation iko tayari kumsaidia na kumwozesha na kumlipia mahari, lazima awe ana asbabi ya riziki. Nini maana ya asbabi ya riziki? Awe ana chanzo cha kujipatia riziki, ambaye kinachomshinda ni mahari tu, lakini shilingi 2-3, alhamdulillah, Mola anamwezesha, anaweza akamlisha na akamnywesha mtoto wa watu.